Madiwani wa halmashauri ya wilaya Iramba wametoa tuhuma dhidi ya ofisi ya TAKUKURU wakidai kuwa ofisi hiyo imeshindwa kutoa majibu ya uchunguzi wa mamilioni ya fedha yanayodaiwa kutumika kununua vifaa hewa. Wamedai kuwa tangu ofisi hiyo ikabidhiwe jukumu la kuchunguza tuhuma hizo takriban miaka 3 iliyopita, mpaka sasa imeshindwa kutoa majibu ya uchunguzi huo, hali ambayo imechangia halmashauri hiyo kupata hati ya mashaka. Mwandishi wetu Leonard Manga anayo taarifa kamili.
Halmashauri ya Iramba ni miongoni mwa halmashauri zilizopata hati ya mashaka mkoani Singida baada ya kupatikana na zaidi ya hoja 100 za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Moja ya hoja hizo ni kuwapo kwa bodi ya zabuni kutoa zabuni ya ununuzi wa vifaa vya mamilioni ya shilingi ambavyo inadaiwa kuwa ni manunuzi hewa na kusababisha hali ya sintofahamu kati ya ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo na madiwani hao.
Miaka 3 sasa, na tunataka sisi tuondoke katika hizi hoja ili tupate hati safi, ruzuku ya serikali iwe inaingia. Ndio maana nimehitaji watu TAKUKURU na nikastaajabu kwa nini hawakuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa.
Na kwa sababu vitu hivi vinaenda kwa maandishi na ili hivi vitu vionekane viko wazi, kwa nini tusipate zile data za ile kamati iliyokagua?
Hoja hiyo na nyingine nyingi zikasababisha madiwani hao kukutana katika kikao maalum kutafuta majibu ya hoja hizo ambayo baadhi yake hayakupatikana baada ya kukwama kwenye makabati ya TAKUKURU, na sasa madiwani hao wanahitaji mrejesho wa uchunguzi uliofanywa na TAKUKURU.
Ukiangalia chimbuko la hoja hii, kuna harufu ya ubadhirifu wa fedha za umma. Uchunguzi huu unachukua kwa muda gani? Na wakati tunahitaji kwamba tufunge hoja hii bila kupitia kwenye kitengo hicho, uweze kumpeleka mtuhumiwa mahakamani bila kuwa na vielelezo vya uchunguzi kupitia TAKUKURU. Kwanza leo tupe majibu yaliyo sahihi. Nini kinachowachelewesha kutuletea mrejesho ili wapate fursa kuweza kutoa maoni kufunga kwa hoja hii?
Tuelewe kamati iliyokuwa imeundwa tarehe 22 mwezi wa 9 2013, je, yawezekana hivi vifaa vilikuwa vimeletwa halmashauri ila kamati tu haikukagua, au yalikuwa ni manunuzi hewa? Kwa hiyo itakuwa majibu hapa yapatikane, au sivyo?
Swala hilo likamlazimu mwenyekiti wa kikao hicho kutaka afisa wa TAKUKURU atafutwe ili ajibu hoja za madiwani hao, na alipopatikana haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Hoja kama nilivyotakiwa kuzitolea ufafanuzi ziko katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za kukamilisha.
Wamelalamikia ofisi ya manunuzi wakidai kuwa imekuwa ikifanya manunuzi kinyume cha taratibu, huku wengine wakitaka mkaguzi wa ndani wa halmashauri hiyo asiwajibike moja kwa moja kwa mkurugenzi ili kuongeza ufanisi katika swala zima la ukaguzi wa mahesabu.
Na hapa tunakwenda unakuta system nzima watumishi ni wapya. Ilitokana na mambo haya ya manunuzi. Kwa yule mkaguzi wa ndani aliyekuwepo, saa ile akahamishwa, DT akahamishwa, akaletwa mwingine. Kwa hiyo hawa waliokuja wakaundwa wakati ule, maana yake hata kama wakienda usiku na mchana hawawezi kuthibitisha haya.
Internal auditor yule aliyoondoka aliyokuwa anaitwa Kapama alileta haya mambo mezani kwenye kamati ya mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wakati ule ndugu hapa Justus Makala, baada ya kuleta mezani ikaonekana yule internal auditor amefanya makosa. Mwisho wa siku alihamishwa ndani ya masaa 24.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.